Bismillah.
Semaji, tumetoka kushuhudia draw ambapo Simba Sports Club kutoka Tanzania tumewashuhudia wapinzani wake wote watatu kutoka mataifa tofauti, tukizungumzia Algeria, Tunisia pamoja na Angola. Bravo yuko pale, tuna Sfaxien pamoja na Constantine. Pengine binafsi unazizungumzia hizi timu kwa namna gani na draw imekufurahisha kwa wapinzani ambao umekutana nao kuelekea msimu mpya wa kombe la shirikisho?
Wanasimba wote hii leo tuna furaha kwa sababu tumemfahamu mpinzani ambaye ama wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao. Najua ukishamjua adui yako inakupa relief ya kwamba sasa naweza nikajiandaa kwa aina gani ya maandalizi. Wapinzani ambao tunakwenda kucheza nao, kwanza wote ni wapinzani wapya kwa Simba Sports Club. Tangu tumeanza harakati zetu za Kiafrika hatujawahi kucheza na yoyote kati ya wale watatu ambao tumewaona hii leo. Kwa hiyo kwetu sisi hawa ni watu wapya ama ni wapinzani wapya. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa vizuri kwa sababu tunaweza kukutana na surprise ya aina tofauti tofauti. Lakini kila mpinzani ambaye tukimtazama tunamuona kabisa tunamudu, sio kwa sababu ya udhaifu wake, ni kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Kwanza kitendo cha sisi kuwa pot number 1 maana kwamba sisi ni magiant wa Afrika hii, alafu wale tuliowekewa ni second team, third team pamoja na fourth team. Sasa tunachopanga kufanya, ukitazama jedwali hivi sasa Simba Sports anaongoza hilo kundi. Tunataka mwisho baada ya mechi 6 mnyama awe anaongoza kundi hivyo hivyo. Na kwa haraka haraka hesabu zangu ambazo nimezipiga, ukitazama tukianza na yule Bravo kutoka Angola, yule Bravo tumempigia hesabu za kumpiga nyumbani na ugenini. Yaani tukienda nyumbani kwao Angola, Luanda, tukamfanye vibaya, atakapokuja Benjamin Mkapa tumfanye vibaya. Kwa yule ana alama zetu 6 vizuri tu, kwa sababu tumeshajiwekea hayo malengo ya kwamba timu zote za Afrika Mashariki na kusini mwa jangwa la Sahara, ukitoa Mamelodi, kusini mwa jangwa la Sahara hapa, hawa wote tukicheza nao tunatakiwa kuwafunga nyumbani na ugenini. Mwaka juzi tulienda Angola kucheza na Diagosto, tukapata bao 2 nyumbani kwao, tukapata bao 2 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo uwezo wa kushinda Angola nyumbani na ugenini tunao. Kwa hiyo Bravo atatupa alama 6 yule katika mechi zote mbili. Yule CS Constantine wa Tunisia, yule tukimtazama Algeria, CS Constantine wa Algeria, yule tukimtazama yule naye anatupa alama 6. Algeria tunachukua 3, Benjamin Mkapa tunachukua 3 vizuri kabisa. Wala
Lakini yule ameingia fainali takriban mara tatu katika hilo kombe la shirikisho.
usimwogope, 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 hatupi pressure.
Hakupi pressure.
Yule tutamnyoa vizuri tu. Tunachukua pale alama 6 vizuri kabisa. Alafu Sfaxien wa Tunisia yule tutahangaika naye. Anaweza akatupa alama 1 nyumbani kwao, alafu Benjamin Mkapa tukamkanga. Kwanza tuna alama 6 za Benjamin Mkapa.
6-9.
9 hizo hazina mjadala. Hizo ni kama kifo na mwanadamu. Yaani hatuwezi kujadiliana nao. Hizo 9 wataziacha Benjamin Mkapa. Kila atakayeingia Benjamin Mkapa ataacha 3 ataondoka, 3 ataondoka, 3 ataondoka. Huko ugenini ndio tutajua kitu gani cha kufanya. Lakini ugenini vile vile katika hawa watatu kuna wawili watatupa alama 3 3 kwa maana ya alama 6. Alafu kuna mmoja ndo anaweza akakomaa komaa akatuachia alama 1. Tunarejea Tunisia baada ya miaka mingi kupita. Mara mwisho kama sikosei ilikuwa ni 2013, 2011 fulani hivi. Tulienda kucheza na timu moja inaitwa Entente Sportive de Sétifien. Ulikuwa bado haujaja mjini Pablo. Tulikwenda pale tukawafanyia balaa kubwa sana. Emmanuel Okwi, kama unakumbuka, mfalme wa Simba, aliturejesha mchezoni dakika za usiku kabisa. Aliondoka na mali upande wa kushoto, akapunguza, akapunguza, akaachia cave moja, ushindi wa goli 2-1 ukijumlisha na ushindi wa Benjamin Mkapa, mnyama akaenda hatua ya makundi. Tangu tumewaachia balaa hilo hatujarejea tena Tunisia, tunarejea safari. Kwa hiyo Tumejipanga. Sasa Simba kufuzu hatua ya robo finali is not a big deal. Miaka yetu yote Simba tumefuzu hatua ya makundi. Safari hii hatua ya robo finali. Safari hii tunataka kwenda hatua ya robo finali kwa historia ya kipekee yake kabisa, kwa kukusanya alama nyingi zaidi ambazo hatujawahi kukusanya katika mara mwisho tulikwenda hatua ya robo finali kibabe na alama 13 mbele ya AS Vita Club, mbele ya Al Ahly. Safari hii tunahitaji kuvuka lengo la alama 13 za kutupeleka hatua ya robo finali.
Lakini hii imekaa kitofauti. Ukiangalia kikosi cha Simba Sports Club, wachezaji wengi hawana uzoefu mkubwa na haya mashindano. Pengine haiwapi pressure kuelekea katika makundi, especially katika timu ambazo umezitaja zina kidogo uzoefu fulani, baadhi ya wachezaji wameshashiriki sana haya mashindano.
Kuna vitu viwili, kuna uzoefu na ubora. Ukiwa navyo vyote viwili hivyo una uhakika wa kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika. Msimu uliopita kama nakumbuka, tulikuwa na wachezaji wazoefu sana, lakini tulifuzu kwa mbinde mno kwenda hatua ya makundi. Kama unakumbuka, ilikuwa roho mshikilie mshikilie pale Azam Complex, ni mpaka Captain John Raphael Bocco alipotufungia goli la kutupeleka hatua ya makundi dakika za lala salama. Tulikuwa na wachezaji wazoefu na tukafuzu kwa mbinde kwenda hatua ya makundi dhidi ya timu kutoka Zambia. Tunakumbuka vizuri. Safari hii hatuna wachezaji wazoefu, lakini tuna wachezaji bora ambao hawa kwa ubora wao ndio watakaoandikisha historia mpya ya kumpeleka mnyama hatua ya makundi kibabe. Kwa hiyo of course tunakubali hawana uzoefu, lakini ubora waliokuwa nao ndio ambao utatusaidia kufikisha malengo tuliyojiwekea.
Ahmed, malengo ya Simba yamekuwa ni kufika nusu fainali ya mashindano ya CAF. Unaona hilo linawezekana msimu huu na pengine mkaenda mbali zaidi ya malengo ambayo mmejiwekea?
Ya, malengo ni hayo, kucheza nusu finali kwa sababu robo finali tumeshacheza sana. Kwenye hili kombe la shirikisho mechi mara ya mwisho kushiriki tulicheza vile vile hatua ya robo finali dhidi ya timu kutoka Afrika Kusini, Kaizer Chiefs. Kwa hiyo safari hii Orlando, yes, safari hii tunataka kupiga hatua moja mbele kwa maana ya kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua za juu zaidi. Lakini kila tukiiangalia timu yetu tunapata hamasa na shauku mpya ya kuona kwamba tunaweza kuadvance kutoka nusu finali kusogea juu zaidi. Kwa hiyo malengo ni hayo, nusu finali, lakini tunaiona Simba yetu ikifanya makubwa zaidi.
Tunaweza kuthubutu kusema ni rasmi Mpanzu tunamsubiria kumuona kwenye kombe la shirikisho
Siwezi kuthibitisha moja kwa moja mpaka nitakapopewa status yake ya usajili, kama alifanikiwa kusajiliwa kwenye michuano ya Afrika ama itamlazimu kusubiri mpaka mwezi
Januari,
wa 12, not Januari, sababu dirisha la usajili la dirisha dogo linafunguliwaga Disemba 15. Kwa hiyo anaweza akafunguliwa Disemba 15, papa jina lake likaingizwa Kwa hiyo ukiangalia michuano ya CAF, mechi ya kwanza ni tarehe 26 mwezi wa 11 ama 27.
mwezi wa 11.
Kwa hiyo kama hajasajiliwa kipindi hiki, maana yake ataukosa mchezo wa kwanza wa tarehe 26. Mechi ya pili atakuwa tayari amesajiliwa na ameanza kuitumikia Simba Sports Club.
Lakini kuna taarifa ambazo zinazagaa kwamba huenda Simba Sports Club haitopata nafasi ya kushiriki kombe la Mapinduzi kutokana na ratiba ya kombe la shirikisho. Maana kwa haraka haraka kipindi tunapitia, mna michezo tarehe 12 Januari, mna mchezo mwingine tarehe 4, na ukiangalia kalenda ya hapa kwetu kipindi hicho ni mashindano ya Mapinduzi Cup. Je, hii inahatarisha vipi? Kuna uwezekano wa Simba kuachana na kombe la Mapinduzi kufocus zaidi na kombe la shirikisho?
Siwezi kulijibia hilo kwa sasa, ni lazima kamati yetu ya mashindano ya Simba Sports ikae na kuangalia upya ratiba zimekaaje kaaje, na baada hapo kama klabu itatoa taarifa rasmi. Unajua kilichobadilika ni kwamba michuano ya CAF ilikuwa inaanza mwezi wa 10, lakini safari hii inaanza mwezi wa 11. Kwa hiyo kuna hayo mabadiliko, na hayo mabadiliko maana yake yatakuja kuathiri vitu vingi sana, hasa kwenye mashindano ya ndani. Lakini kwa sasa siwezi kuwa kwenye nafasi ya kuzungumza kitu gani kitabadilika ama kitu gani kitaathirika mpaka kamati yetu ya mashindano itakapokaa na kupanga mpango mzima wa mashindano. Baada hapo tutaweza kusema hiki hatushiriki, hiki kitafanya kitu gani, hiki kimesimama vipi.
Umewafurahia wapinzani wako
Vibaya mno. Nimewafurahia, nimewapenda. Algeria hajakwenda muda mrefu. Na katika nchi za Afrika ambao nilikuwa nimebakiza ni hizi mbili, huwezi amini. Mungu anajibu maombi. Nilikuwa nimebakisha Algeria na Tunisia, zimekuja, kwa hiyo najiandaa kwenda Algeria.
Algeria na Tunisia?
Kuna mtu mmoja pale Msumbiji nilikuwa namtamani ili twende na gari.
Nimesikia pale ulikuwa unagusia usafiri.
Nilikuwa shaanza kumuulizia basi bwana, anza mipango hapa, tukipewa huyu Msumbiji sio ndoto nani, tukipewa yule Msumbiji yule Makonde twende kwa basi, kwa sababu Msumbiji karibu hapo tu Mtwara baba, siku tatu nyingi, mbili tu tatu.
Siku tatu. Tatu. Sikasema pale.
Inategemea unasafiri na nini, inategemea unasafiri na nini, na dereva gani. Sisi dereva yetu pita Msumbiji siku mbili, kwa sababu tunatoka huku usiku tunafika Mtwara asubuhi, tunavuka Msumbiji hapa hii mchana mchana, jioni tumeshaingia Msumbiji, tunaanza kufanya balaa kubwa sana. Hatujapata timu kutoka Msumbiji. Yaani kwa ufupi ni kwamba hatujapata timu ya kusafiri kwa basi. Angola huwezi kwenda kwa basi, utakufa baba. Tumaliza bwana.
Binafsi umesema kwamba kuna takribani miezi miwili ya maandalizi kabla ya mashindano, na ukiangalia katika kikosi cha Simba Sports Club kuna wachezaji bado hawajajipa kama walivyokuwa wanamgusia Mutale, na pengine kuelekea katika hili dirisha tungependa kufahamu hali ya golikipa ambaye aliumia Ayoub Lakred bado iko rasmi? Maana kama tunamhesabu Mpanzu basi kuna mchezaji inabidi ampishe kutokana na idadi ya wachezaji wa kigeni.
Ya, Ayubu bado anaendelea na matibabu, sijahesabu tu sababu matibabu ya kwanza Ayubu yaligharimu wiki 6. Akazimaliza wiki 6 za kwanza, akawa ameingia kwenye wiki 6 za pili. Sijahesabu zimesha kwenda muda gani. Kwa hiyo tutamwangalia mpaka dirisha dogo la usajili, hali yake itakuwa inaendeleaje. Baada hapo tutatoa statement rasmi kitu gani kinafuata kwa upande wake. Nani anaondoka kumpisha Mpanzu ni swala vile vile la kusubiri, kwa sababu hii ni Oktoba, tuna mpaka Disemba. Kwa hiyo kuna miezi miwili hapo. Ukisema fulani tutamla kichwa alafu akaja akaonesha kiwango kizuri, maana yake utakuwa unakwenda mbele na kurudi nyuma. Kwa hiyo tunasubiri mpaka Disemba itakapofika ili tufanye maamuzi yaliyokuwa ya busara zaidi.
Kwa kumalizia, kuelekea michezo ya AFCON qualifiers, Kibu Denis on top kabisa, baadhi ya wachezaji, na tukizungumzia Taifa Stars kwa ujumla, mchezo dhidi ya DRC Congo, kwa Watanzania ambao moja kati ya kauli iliyogusiwa na Hemed Morocco ni kwamba hana muda mzuri zaidi kama huu alivyoita kikosi kutokana na matokeo aliyopata Ivory Coast.
Ya, sisi tunaiombea dua timu yetu ya taifa Tanzania. Wachezaji walioitwa wote ni wachezaji bora na wazuri ambao wakifanikiwa kutengeneza chemistry ya pamoja tutafanya maajabu makubwa dhidi ya DR Congo.